Gavana wa Embu Cecily Mbarire alikutana na wabunge kutoka kaunti hiyo na viongozi wa mamlaka ya maendeleo ya majani chai ili kupanga mikakati ya jinsi watakavyoimarisha biashara ya majani chai katika kaunti hiyo.
Sisi kama Embu County tumeahidi kwamba tutapatia all the three factories space within Embu Town ambapo wataweza kuuza majani chai yao bila shida yoyote. Tumeongea mambo ya marketing na tukasema ni vizuri tufanye value addition ya majani chai yetu, especially so tea bags na package vizuri ndio tuweze kuziuza nje ya Embu County na nje ya nchi.
Mbarire alisema kuna vibanda vitatu ambavyo vitatengwa katika maegesho ya mabasi mjini Embu ili kuwezesha uuzaji wa majani chai kutoka kwa viwanda vitatu kwa wenyeji wa Embu na nje ya kaunti ili kupata soko zaidi kwa bidhaa hiyo.
Within Embu County, the proposed new bus park, I have promised three stalls. Tukimaliza kujenga, tutapatia first priority kwa the three factories ndio waweze kuuza majani yao na tuweze kuimprove on local consumption.
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji alisema ni 1% tu ya majani chai inayozalishwa katika kaunti hiyo inayotumiwa na wenyeji, akiongeza kuwa watahamasisha kuhusu matumizi ya wenyeji ili kuinua sekta hiyo.
Sisi ni among the leaders wa kukuza majani chai, lakini only 1% ya ile chai ambayo tunakuza ndiyo tunauza huku local. Ningetaka kuhimiza hii ni product yetu tuweze kuweza kuitumia zaidi. Badala ya kukunywa soda, kunywa chai. Badala ya kwenda kukunywa ile chang'aa, kunywa chai. Badala ya kupiga ile maneno ingine, unakunywa chai.
Naye mbunge wa Runyenjes alisema sehemu kubwa ya wakulima katika kaunti ya Embu hutegemea biashara ya majani chai na ikiwa bei si nzuri, familia zaidi zitaumia.
Watu wetu ile biashara kubwa sana huwa wanafanya ni hiyo ya majani chai. Kwa hivyo ikienda chini, hiyo biashara inamaanisha watu wengi sana watakosa chakula na hawataweza kupeleka watoto wao shuleni.
Mwenyekiti wa mamlaka ya maendeleo ya chai Kenya, Enos Njeru, alisifu uhusiano kati ya serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuhusu masuala ya majani chai, akisema juhudi zinazoelekezwa katika sekta ya majani chai zitaleta manufaa zaidi kwa wakulima.
Mbeleni tulikuwa tunaona ni national government ilikuwa inasaidia kuteremsha bei ama cost of production ndiposa mkulima aweze kusaidika, lakini wakati huu tumeona mpaka county government inashirikiana nasi.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.